Okay. Ni mimi mwalimu wako Frenki Jumbe Alex Jumbe the Genius kutoka Jumbe Technology Center. Leo tunaenda kujifunza mathematics form 1, hesabu kidato cha kwanza. Our topic is called area. Tunaenda kujifunza kutafuta eneo, maeneo ya maumbo mbalimbali. Unapotaka kutafuta maeneo hayo, kanuni zipi unatumia? So this is mathematics form 1. We are going to use both English and Swahili explanation. Tunaweza kutumia lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili, ili kutengeneza wepesi katika kuelewa subject of matter, kipi tunamaanisha. Okay, twende tukaanze somo letu katika kuangalia utangulizi. Tunapoambiwa neno area, inasomeka area. Ukiangalia hilo neno area kwa lugha ya kawaida ya Kiswahili, maanake ni eneo, eneo la kitu au ukubwa wa eneo. Okay, so tunaenda kuanza na umbo la kwanza, figure number 1 called rectangle. Rectangle kwa lugha ya Kiswahili ni mstatili. Rectangle. Ukichora umbo la mstatili utakuwa na umbo kama hili. Yes. This is length and this is width. Length hii ni urefu na width hii ni upana. Kwa length in English ni Kiswahili urefu, width upana. Ukiangalia kwa makini lumbo upande huu na upande huu vinafanana urefu wake, na upande huu na upande huu vinafanana. Kwa hiyo tunapoenda kutafuta eneo, area, formula for area of rectangle, formula for area, formula for area of rectangle. Formula, kanuni ya eneo, formula for area. So we go this way. Area, eneo la mstatili ni urefu na upana, length times width. So we get length times width. So this is our formula. I can say this way. Yes, it's not same. A is equal to what we call area is equal to length times width. Okay, A equals to L times W. Okay, this is a formula. So let us check the question. Let us see the question. Question said that find area. Find area. So somebody told you to find area from the figure below.
10 centimeter, this is 5 centimeter, sentimita 5 kwa sentimita 10. Kwa utaandika kanuni area is equal to length times width, then A is equal to L times W. Then what you get? A is equal to 10 centimeter times 5 centimeter equal to, you get how much? A equals to 50 centimeter. Area inakuwa sentimita 50 za eneo. Hivyo ndivyo ambavyo unatafuta eneo la mstatili kwa kutumia katika hesabu za form 1. Utaulizwa find area. Question is this, find area. Kutana na umbo kama hili ni mstatili, kwa hiyo utafuatisha hatua. Area ya rectangle yoyote ya mstatili wowote ni urefu mara upana, length times width. Then A is equal to L for length, W for width. Then A, you take length 10, width go 5, then A is equal to 50 centimeter square. So have a nice moment. Until next tutorial. If you have any question, you can contact us by the following number: 0716372729. Ukihitaji maelezo yote, swali lolote, tuulize katika masomo yote: physics, chemistry, mathematics, biology, geography, language. Tuulize form 1, form 2, form 3, form 4. Uliza ili uweze kupata kujibiwa. Na kama unataka somo lolote ufanyiwe video ambayo ina maelezo yanayoelezwa kwa Kiingereza na Kiswahili ili uweze kuelewa kwa wepesi, namba hizo hapo zitakusaidia kuwasiliana na sisi na tutakutumia video hizo kupitia WhatsApp. Lakini pia tutaweza kutumia kitabu ambavyo vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili.